Kwamba kila siku ambayo Mungu ameniruhusu nione siku, huwa ni Mungu ameruhusu nione kwa sababu Mungu anataka nibadilishe njia zangu. Nimesikia tu sahihi kuna mtu amepoteza maisha yake, ndio hivyo imeenda. Hiyo kitabu imefungwa, chapter imefungwa. Shida si yeye ameenda, shida ni mimi na wewe. Wakati tukio kama hilo litatupata, litatupata tukiwa katika hali gani? Hiyo ndio shida. Shida si kufa. That is not a problem. Dying is not a problem. But the problem is me and you standing before the judgment seat of Christ to give an account of our lives. Hiyo ndio shida kubwa sana. Hiyo ndio shida ambayo inasumbua ulimwengu mzima. That is the problem that makes me not to sleep. Hiyo ndio shida inanifanya nisilale. Yeah, because nikifikiria, sifikiria hata siku moja nitakufa. That is not a problem. The problem is me and you standing before the judgment seat of Christ. Naomba tu Mungu azungumze na sisi kupitia kitabu cha 1 John 1:5. 1 John 1:5. Tanisomea mtumishi. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wake wa 15.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndiyo. Takupatia mic. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wake wa 15.
Maandiko inasema kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1
Mstari wa 5.
mstari wa 5. Maandiko inasema, na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake
Yeah. Hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake
na kuhubiriwa kwa kwenu, na kwamba Mungu ni nuru,
na kuhubiriwa kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru,
wala giza lolote hamna ndani yake.
wala giza lolote alimo ndani yake.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukinenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
Tukisema ya kwamba tunashirikiana naye, tena tukinena gizani, twasema uongo, wala tuifanyi iliyo ya kweli.
Mstari wa 7.
Ningependa tu mstari wa 5 na wa 6. Mungu ni nuru. Maandiko yanasema Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza lolote. Mungu ni nuru na ndani ya Mungu hakuna giza lolote. Na tukisema tunashirikiana na Mungu huku tunaenda gizani, Mungu anasema tunasema uongo. Hivyo ndo Mungu anasema.
Amen.
Mungu anasema yeye ni nuru na ndani yake hakuna giza lolote. Na mimi nikisema nashirikiana na Mungu na huku naenda katika matendo ya giza, Mungu anasema mimi nasema uongo na kweli haimo ndani yangu. Hiyo ni shida imesumbua watu wengi, hata imenisumbua. Nasema mimi nashirikiana na Mungu, niko na Mungu, lakini nikiangalia njia zangu hazifanani na njia za Kristo. Nikiangalia njia zangu hazifanani na Mungu, na nasema mimi niko pamoja na Mungu. Ni shida sana wakati tukio kama ile ambayo limempata huyu mpendwa ambao Mungu amechukua hiyo pumzi, ikinipata natamka kwamba Mungu ni nuru, niko na Yesu Kristo, na wakati bado naendelea katika maisha ya giza. Ni hatari sana katika maisha ya mtu yoyote. Tujaribu tuangalie tunaishi vipi katika ulimwengu. Matendo ya giza haya ambayo Mungu anazungumzia ni matendo gani? Naomba niangalie katika kitabu cha Warumi 1 mstari wake wa 29. Ya Mungu anasema yeye ni nuru na ndani yake hakuna giza. Na mimi nikitamka niseme niko ndani ya Mungu, nashirikiana na Mungu, Bwana Yesu asifiwe, na huku naenda katika matendo ya giza, Mungu anasema mimi ni muongo, sishirikiani naye, mimi ni muongo. So tujaribu tuangalie tunaishi vipi katika ulimwengu huu, maanake muda wetu wa kuishi katika dunia hii ni mchache sana. Hatuna muda mwingi wa kuishi katika ulimwengu huu. Warumi 1 mstari wake wa 29.
Maandiko inasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
Ndiyo. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza wala kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
bali walipotea katika uzushi wao.
bali walipotea katika uzushi wao. 29.
Na 29 maandiko yanasema wamejawa na udhalimu.
Yeah. Ndiyo. Wamejawa. Hawa ndio watu ambao wanasema ya kwamba Tunashirikiana na Mungu lakini wanatembea katika hizi njia. Mungu anasema hawashirikiani na yeye wakiwa wanatembea katika matendo ya giza, maana Mungu ni nuru. God is light, na akiwa ndani yako nuru inaangaza ndani yako, huwezi ukatembea katika giza hata dakika moja. Hili ndio giza ambalo Mungu anaongelea,
Wa kila namna uovu
wa kila namna ya uovu,
na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda
tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uuaji.
na uaji,
Mungu anasema wale watu ambao wanatembea katika uuaji. Uuaji si lazima uwe mtu, kuna uuaji wa chuki. Maandiko yanasema 1 John 3:15, hautasoma hiyo, mtu yeyote ambaye anamchukia ndugu yake ni sawa na muuaji. Ndani ya moyo wako umeweka watu wangapi? Mungu anataka ndani ya moyo wako uweke neno lake, usiweke mtu yeyote ambaye amekukosea. Mungu anataka moyo wako uwe wa kuachilia. Mungu anasema mtu yeyote ambaye anamchukia mtu ndani ya moyo wake, huyo ni muuaji. Na muuaji ni mtu ambaye anatembea katika giza, na akisema yashirikiana na Mungu, Mungu anasema huyo ni mtu ni muongo na hashirikiani na Mungu kwa njia yoyote.
na fitina,
Fitina, kama una fitina hiyo ni giza.
na hada,
Ada,
watu nia mbaya,
mtu yeyote ambaye ana nia mbaya, ukiketi tu nia yako ni mbaya ya kufanyia mwenzako uovu.
wenye kusengenya.
Mtu yeyote ambaye anasengenya, najua umesengenya, mimi nimesengenya, lakini Mungu anasema hiyo ni giza. Hiyo ni giza. Usipotoka katika hiyo giza, hakika ya Mwenyezi Mungu, mauti akikupata, na mauti ni lazima kwa mtu yeyote, Mungu atakuingiza tu kwenye giza ambayo ni ziwa la moto.
Mstari wa 30.
Ndiyo.
Wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu,
Wenye kusingizia. Ya, watu ambao wanamchukia Mungu ni watu ambao wanaishi maisha yao. Ya, kuna mtu anaweza sema mimi simchukii Mungu. Hata mimi naweza sema mimi simchukii Mungu. Lakini kumchukia Mungu inamaanisha kuenenda katika njia ambazo Mungu hazitaki. Ukiwa wewe ni muuaji, wewe una chuki, wewe uko na wivu, wewe uko na hasira, uko na fitina, uko na faraka, uko na uzushi, Mungu anasema wewe ni mtu ambaye unamchukia kwa sababu Mungu amekwambia usifanye hivi. Uko hapo uheshimu wazazi wako. Wewe umheshimu Mungu, unamchukia Mungu kwa sababu Mungu anasema usiheshimu wazazi wako. Mungu anakuambia heshimu wazazi wako, wewe uwaheshimu. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha unamchukia Mungu. Ukimchukia mtu sio ufanye vile anakuambia, si ni hivyo? Kama unachukia mtu, lakini Mungu si mtu. Lakini acha nitoe mfano, iwapo unachukia mtu, utafanya kile kitu anakuambia? Huwezi fanya. So Mungu akikwambia acha uzinzi, tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, na ufanye, hiyo inamaanisha unamchukia Mungu na unafanya iko kitendo by force by fire, na hutaki kujua mwisho wako utakuwaje. Hiyo ni giza na mwisho wake utajikuta jehanamu. Usherati, hiyo ni giza, uko ndani yake na unasema Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mtu yeyote ambaye anaishi katika hiyo giza na anasema anashirikiana na Mungu kwa njia yoyote, huyo mtu ni muongo, na mwisho wa siku huyo mtu atajikuta katika ziwa la moto. Malizia mtumishi.
wenye jeuri, wenye kutabari,
Wenye jeuri. Ya, wewe ni mjeuri, wewe mtoto. Wewe ni mjeuri kutumwa na mzazi. Ujeuri tabia yake nyingine ni kiburi. Wewe utakaki kutumwa, utakaki kuambiwa. Hiyo ni mbaya sana.
wenye majivuno,
Ya, watu wenye majivuno.
wenye kutaka mabaya, wasio watii wazazi wao.
Ya, wenye kutaka tu mabaya na wasiowatii wazazi wao.
31.
Ndiyo.
Wasio na ufahamu.
Basi hiyo 30 imetosha.
Sawa.
Ya, tukirudi kwa 1 John 1:5, Mungu anasema yeye ni nuru na ndani yake hakuna giza lolote. Iwapo uko katika giza lolote, giza lolote, iwe ni chuki, iwe ni wivu, iwe ni fitina, iwe ni faraka, iwe ni dhulma yoyote, iwe ni masengenyo, iwe ni uwizi, kutoheshimu wazazi, ya kutoheshimu hata mume wako, kutoheshimu mume wako, hata kutompenda mke wako, hii yote ni uovu. Mungu anasema uko katika giza. Ukisema unampenda Mungu na unashirikiana na yeye, Mungu anasema wewe ni muongo. Hivyo ndo Mungu anasema.
Amen.
Mungu anasema wewe ni muongo. Ya, tumezoea ibada za mdomo. Watu wengi sana waona unafiki mtumishi ndani ya midomo yao.
Amen.
Unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili soko la Kongowea, watu wote hao wameokoka katika soko la Kongowea ukiwauliza. Lakini hao watu wako ndani ya soko la Kongowea ambao wameokoka ndio watu ambao wanakesha kwa waganga, ndio watu wanachukua waume za watu, ndio watu wanalala na bibi za watu, ndio watu wauaji. Hao watu wako ndani ya hili soko la Kongowea. Na ukimsikia kila mtu nimeokoka, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatari. Mungu ni nuru na ndani yake Giza. Na mimi nikisema nashirikiana na Mungu, lazima niachane na uovu. Timotheo wa pili 2 mstari wa 19, Mungu anasema mtu yoyote alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Soko la Kongowea limejaa uovu. Ndio maana kila siku vitabu vya matanga vinapita, vinapita, maana Mungu anachukia uovu kwa ndani ya soko la Kongowea. Saa hii ukienda utapata idadi ya watu hakuna, wamepungua, wameenda kanisani. Na hao watu wameenda kanisani ndio wale wachafu zaidi, hata wale wamebaki hapo. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Una siku kidogo sana za kuishi duniani. Mimi nina siku kidogo sana za kuishi hapa duniani. Mungu anataka tuangalie njia zetu. Mungu anataka tugeuke, tutoke katika maovu, kwa sababu kuna siku maalum Mungu ameiweka ni kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu.
Amen.
Na hakuna scapegoat. Hakuna mtu atapaa kama Elia. Na iwapo kuna mtu atabakia hata kufa, but still judgment lazima huyo mtu ataface.
Amen.
Judgment lazima utaface. Kila mmoja ataface judgment. Mungu anasema katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wake wa 7, mtumishi utasoma, ya dhihakiwi, kile kitu mwanadamu amekipanda hicho hicho ndicho atakachokivuna. Mungu anasema kile kitu umekipanda hicho hicho utakachokivuna, hata kupunguzia hata kuongezea.
Amen.
Kama kuna kitu mwanadamu hajui, na mimi nimeishi hivyo kama sijui, mwanadamu hajui kama juu yake huwa kuna vitabu vimewekwa vinaandika matendo yote ya mwanadamu. Juu yako huwa Mungu ameweka vitabu, anaandika matendo yote yako, na siku ya hukumu atakuhukumu sawa sawa na kile kitu ambacho kimeandikwa ndani ya hayo matendo. Be wise. Angalia unaishi vipi, angalia unaenda vipi.
Wagalatia 5:16.
Wagalatia 5 mstari wa 6, no, 6 mstari wa 7.
6 mstari wa 7.
Ndiyo.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho ndicho atakachokivuna.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Amen.
Ya Mungu anasema hadhihakiwi, yeye Mungu hadhihakiwi.
Yes.
Kile kitu ambacho mwanadamu amekipanda ndicho atakachokivuna.
Amen.
Be wise with your life. Be very careful on how you live, kwa sababu Mungu atatoa hukumu kwa kila kazi yoyote unayofanya. Soko la Kongowea limejaa na matusi, na baadhi ya watu ambao wanatoa matusi ni watu ambao tena wanaenda katika nyumba za ibada, iwe ni msikitini, iwe ni kanisani, na wanatoa matusi. Maandiko yanasema mtu kama huyo hana hofu ya Mungu, hamuogopi Mungu, ndio maana anatoa matusi namna hiyo. Haogopi kama kuna siku kutakuwa na judgment day, haogopi.
Amen.
Nikimalizia, juzi kuna kitu Roho wa Mungu alikuwa ananifundisha. Baba yangu wakati tulikuwa bado watoto alikuwa mkali sana. Alikuwa mkali sana. Na iwapo ningefanya mistake yoyote ama dadangu mkubwa angefanya mistake yoyote, tulikuwa tunatamani tutoroke hiyo nyumba. Tulikuwa tutamani turudi nyumbani. Maana tulikuwa tunajua huyu baba akijua haya makosa tumefanya atatufanyia kitendo kingine kibaya zaidi. Babangu ni yule mtu anaweza kukupiga hata na mangumi na mateke. Huwa angalia anapiga mtoto wapi. So tulikuwa tukifanya makosa tunaogopa baba atatufanyia kitu ambacho ni kibaya. So inabidi tunafanya makosa. Kwanza mama kama yuko, hiyo ndo siku ya mafadhaiko ndani ya maisha yetu, maana hatujui tutafanya nini. Afadhali mama akiwepo tunaweza pigwa tutetee kidogo. Ilikuwa sasa ikifika jioni watoto wanaenda kwao, watoto wanaenda kwao. Sisi tuogopa kwenda nyumbani. Sasa tunajificha hapo mlangoni, tuwachungulia, tuogopa. Maana tunajua kitendo ambacho baba ukifanya makosa anakufanyia. Na kweli babangu hakuwa na mchezo, alikuwa anatutandika vibaya sana. Hiyo ndio hofu Mungu anataka uishi nayo. Na zaidi, Mungu aliteketeza Sodoma na Gomora. Huyo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aliteketeza Sodoma na Gomora kwa kiberiti cha moto. Mungu wakati wa Noa aligharikisha ulimwengu mzima na maji. Mungu hana mchezo na dhambi. Mungu hana mchezo na dhambi, acheki na dhambi. Kwa sababu ya dhambi alimtoa shetani mbinguni akamrusha duniani. Na Mungu aheshimu mtu yeyote. God is not a respecter of any person. Iwe ni kiongozi, iwe ni rais, iwe ni nani, iwe ni nani, anamhukumu sawa sawa na matendo yake. Mungu anasema I am the God who avenges. Yaani yeye ni Mungu ambaye analipiza kisasi. Mungu ndo analipiza kisasi, kisasi cha mwanadamu.
Akitenda dhambi yeye analipiza. Kwa nini alipiza kisasi? Because he gave his only begotten son hapa duniani. For God so loved the world that he gave his only begotten son, for whoever believed in him shall not perish but have everlasting life. Hiyo ndio inasababisha Mungu anashikwa na hasira mpaka anataka alipize kisasi kwa wanadamu kuwaweka jehanamu.
Amen.
Because God gave his only begotten son as a sacrifice kwako so that you will not perish.
Amen.
But why do we perish? We don't want to believe. We don't want to turn away from our sins. Mungu anataka ugeuke kutoka kwa dhambi zako, alafu muamini Yesu Kristo. You don't have so much time in this world. Una muda mchache sana. Mungu anataka uzingatie hiyo, na Mungu awabariki.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri huyu
Amekamilisha masomo ya sekondari. Maisha, si umeniona nikimzaa yule mtoto akiwa mdogo? Yeah. Na Mungu amempatia neema, amemfundisha mpaka Mungu sasa anakamilisha hiyo kazi. Huo ni ushuhuda ambao niko nao. Mungu namshukuru sana kwa wema wake. Amemsaidia huyo mtoto, amemlipia school fees, amenunua uniform, amenunua vitabu. When I see my son, huwa namwambia, wewe baba yako ni Mungu. Ukiwa na shida elekeza kwa Mungu, hata sio lazima uelekeze kwangu. Ukimwambia Mungu atakusaidia. There is a day I told my son, fanya bidii sana upatane na Mungu. Fanya bidii sana upatane na Mungu. Mtoto wangu akipatana na Mungu hata nife hainisumbui. Mtoto wangu akiwa kwa njia sawa, hata leo Mungu aniite nilale, hii hainisumbui. Maanake Daudi anasema tangu niko kijana mpaka sasa hivi nimezeeka, sijawahi kuona mwenye haki akihangaika wala watoto wake kuombaomba mikate barabara. So kwa Mungu ni guarantee, sure bet. Njia zako zikiwa tu sawa na Mungu, hata you don't need a godfather. You don't need a godfather when you are in Kenya. Mimi nimeingia milango mingi sana ambayo ilikuwa inahitaji godfather, lakini godfather wangu alikuwa Mungu. Nimeingia sehemu nyingi sana ambazo zilihitaji nijuane na mtu, mpaka nikitoka mtu ananiuliza umeingiaje hapo, unajuana na watu? I don't know them, siwajui. Mimi babangu hajawahi kuwa chifu, hajawahi kuwa mzee wa mtaa. Katika familia yangu hatujawahi kuwa na cheo chochote. But I thank God, na sehemu nyingi sana nimeingia na huwa na count as the grace of God. Huwa najua tu ni rehema za Mungu. Mtumishi, wacha tu ni Roho wa Mungu atuzungumzie katika kitabu cha Genesis chapter 6 verse 6. Utanisaidia tu kusoma Genesis chapter 6 verse 6.
Kitabu cha Mwanzo 6 mlango wa
Wa 6.
Andiko inasema,
Ndiyo. Mwanzo 6.
Bwana akaghairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni.
Yeah.
Mlango wa 7.
Nataka tu mlango wa 6, Mwanzo 6:6.
Bwana akaghairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni.
Ndiyo. Yeah, amina. Amina. Maandiko yanasema Mungu alijuta.
Amen.
Mungu akajuta kwa sababu amemuumba mwanadamu. Mungu alijuta, huyu Mungu wa mbinguni.
Amen.
Maandiko yanasema alijuta, alikaa siku moja akajuta ni kwa nini amemuumba mwanadamu.
Yes.
Ushawahi kuketi kama mzazi, mtoto anakukosea mpaka usikie umejuta? Ha? Mtoto ashawahi kukosea mpaka usikie umejuta?
Mwanadamu anafika.
Mwanadamu anafika. Basi Mungu alifika siku moja akagairi, yani akajuta. Akajuta kwa nini amemuumba mwanadamu. Mungu alijuta kwa nini amekuumba wewe, na akajuta kwa nini ameniumba mimi. Na kuna sababu inamfanya Mungu ajute. Wacha tuangalie hiyo sababu katika Genesis hiyo 6 verse 5.
Yes.
Kuna sababu inamfanya Mungu ajute kwa nini ametuumba.
Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo 6 mlango wa 5,
Ya Mwanzo 6 mlango wa 5.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani.
Yaani ile sababu inamfanya Mungu akiwa mbinguni na kabineti yote ya mbinguni anajuta. Mara ya kwanza anasema let us create a man in our own image, akamuumba mwanadamu. Ukisongea Genesis 6:6, Mungu anajuta kwa nini amemuumba mwanadamu. Kuna sababu inamfanya Mungu ajute. Hii ndio sababu inamfanya Mungu ajute kwa nini amekuumba na ameniumba.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni mabaya tu siku zote.
Ndiyo. Hiyo imetosha. Imagine Mungu aliketi akaona tu duniani, akachungulia duniani hivi, akaona uovu wa mwanadamu venye umezidi. Mungu akajuta.
Amen.
Mungu akajuta. Ukisoma King James Version inasema and it repented the Lord. Yaani Mungu akajuta, akageuza moyo wake hivi. Kwa nini amemuumba mwanadamu? Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Yeah. Kwa sababu ya dhambi. Hivyo ndio huwa tunaishi katika dunia hii. The moment unaishi maisha machafu, huwa hujui unafanya nini katika moyo wa Mungu. Huwa unafanya tu Mungu ajute. Ajute kwa nini amekuumba. Unadhani leo utafanya ajute, kesho ajute, kesho kutwa ajute, kesho nyingine ajute, alafu akuache hivi? Ah?
Bwana.
Mimi na wewe tunadhani leo tutafanya Mungu ajute, kesho tufanye Mungu ajute, kesho kutwa tufanye Mungu ajute, alafu tutakuwa salama?
Haitakuwa sawa.
Hatutakuwa salama. Ona venye alijuta, alafu akasema atawafanyia watu. Hebu angalia 6:7.
Kitabu cha Mwanzo 6 mlango wa 7.
Ya mtu yote ambaye anaishi maisha machafu,
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu
niliyemuumba usoni pa nchi.
niliyemuumba usoni pa nchi.
Yes.
Ya hivi ndio Mungu anasema.
Mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani,
Ya kila kitu.
kwa maana na gaidi ya kwamba nimewafanya.
Anarudia tena hiyo statement.
Yes.
Kwa sababu ya uovu wa mwanadamu, Mungu anasema nitawafutilia mbali wote kwa sababu ninajuta kwa nini nimewaumba.
Yes.
Mungu hiyo tu mwalimu, mstari wa 7.
Mstari wa 8.
Mungu ana hasara. Mimi na wewe tunaweza kuwa na hasara katika dunia hii. Mungu ana hasara. Mbingu ni yake, jehanamu ni yake, ni yeye ameiumba, ni yeye amekuumba.
Yes. Yes.
So yeye ana hasara akikuchukua akuweke jehanamu.
Yes. Yes. Yes.
Lakini inamuumiza kwa sababu wewe mwenyewe umechagua uende jehanamu.
Yes.
Hebu jaribu kuishi maisha ambayo yanamfurahisha Mungu. The moment mwanadamu huwa anajiindulge tu kwa mambo ambayo hayafai, anaingia tu kwa mambo ambayo hayafai, anafanya tu hivi, anaishi hivi maisha tu machafu hivi hivi hivi, moyo wa Mungu huwa unasikitika, moyo wa Mungu huwa unahuzunika.
Amen.
Na Mungu anasema na roho yake, tunajuta kwa nini nimemuumba Ana pale. Najuta the moment Ana anaingianga kwa uongo, the moment tu anaingianga kwa uzinzi au usherati, Mungu anasema tu I regret as for why I created Anna. Unafikiri moyo wangu umemfikisha Mungu wapi? Unafikiri matendo yangu yatakuwa yamemfikisha moyo wa Mungu wapi? Hiyo ni hatari. Statement kama hiyo Mungu akiitoa kwangu na aitoe kwako ni hatari. Maisha yako hayawezi kuwa mazuri. Jaribu kuangalia sana venye unaishi. Mungu anasema kwa saba nitafutilia the entire generation, nitaifutilia yote. Na kweli aliifutilia, kukasalia watu wanane tu. Ilikuwa ni watu wanane? Ya, alifutilia kukasalia watu wanane tu.
No.
Nuhu mwenye haki. Maandiko yanasema ukiteremka chini, Noa akapata kibali machoni pa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alitembea katika neno la Mungu.
Cheza Bwana.
Kuna kitu kinamfurahisha Mungu hapa nikimalizia, kiko kwa Luka 15 mstari wake wa 10 nafikiri. Luke 15 verse 10 inamfurahisha Mungu sana. Kila siku katika maisha yako jaribu kutafuta kitu ambacho kinamfurahisha Mungu. Venye unaweza kukaa ndani ya nyumba unajaribu kitu kinaweza mfurahisha Kufurahisha mume wako au inaweza mfurahisha mke wako, msikosane. Jaribu sana ukiketi utafute kitu ambacho kinaweza mfurahisha Mungu. Jaribu, try your level best. Uangalie ni kitu gani nikifanya kinaweza mfurahisha Mungu na ni kitu gani nikifanya kinaweza umiza moyo wa Mungu kiwango kibaya. Hichi kinamfurahisha Mungu. Luke 15 verse 10.
Luka 15 mlango wa 10, maandiko yanasema, nawaambia hivyo ndivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi
Ndiyo. Ndiyo. Nawaambia hivyo ndivyo kuna furaha mbele ya malaika kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja
atubuye.
atubue. Hii ndio yamfurahisha Mungu. Hiyo ndiyo yamfurahisha Mungu. Hiyo ndio inafurahisha mbingu. Mwenye dhambi mmoja tu akitambua makosa yake, makosa tu yake, na ageuke kutoka kwa hayo makosa, hiyo ndio inafurahisha mbingu.
Amen.
Siwe mtu wa kufurahisha mbingu. Siniwe mtu wa kufurahisha mbingu.
Amen.
Siniwe mtu wa kufurahisha mbingu. Siwe mtu wa kufurahisha mbingu. Usiwe mtu wa kukwaza mbingu. Mbingu kila saa inakuazika, inakuazika. Mpaka siku moja Mungu akamtuma Kristo, akamwambia teremka, teremka uangalie maovu ya Sodoma yamefika wapi. Ya tusiwe kama Sodoma na Gomora, iliishi katika uovu, ikaishi kutukana jina la Mungu, ikaishi yani kufanya mbingu ikasirike kiasi cha kwamba Mungu anatumana, teremkeni muangalie Sodoma na Gomora uovu wake umefika wapi. Kuna kitu kimoja mwanadamu huwa ajui.
Amen.
When you sin, ukifanya dhambi, then you don't turn, yani uachane na hiyo dhambi, huwa inapile kama uchafu. Ushachukuanga kule nyumbani na sehemu mnatupa takataka. Leo uweke karatasi moja, kesho uweke karatasi moja, kesho nyingine uweke nyingine. After 2 years hapo huwa kunakuwa vipi?
Vibaya.
Ya ile karatasi huwa imefika hivi, si ni hivyo? Hivyo ndio hivyo dhambi zako mbele za Mungu pia zinafika. You do them each and every day. Unazifanya, unazifanya tu na ikushtui au ugeuki. Venye ugeuki ndio zinazidi kupile, kupile, kupile zikimfikia Mungu. The moment zitafika mpaka kikombe kifike brim, yani mahali Mungu sasa kikombe kinamwagika, uovu wako utafika, hakuna toba, moyo wako utubu, huo uovu umfikie Mungu hivi. Siku hiyo itakuwa kama siku ya Sodoma na Gomora. Utaona Mungu akitumana, anasema hebu nenda uniangalilie ana pale chini, ule uovu wa mafanya umefikia wapi? Nataka kupass hukumu yangu. I want to pass my judgment. Hivyo ndo Mungu anafanya. So si tuwe watu wa kufurahisha mbingu, si tuwe watu wa kutubu dhambi zetu, si tuwe watu wa kugeuka kutoka kwa maovu yetu, si tuwe watu wa kumwogopa Mungu.
Amen. Amen.
Kama unaweza kumwogopa mzee wa mtaa, unaweza kumwogopa chief, unaweza kumwogopa president, Mungu ni zaidi. Mungu ni zaidi, afaa muogope zaidi na zaidi. In each and every step unatake katika maisha yako. Si lazima mtumishi awe karibu na wewe. Wewe mwenyewe wewe mwangalizi wa maisha yako wewe mwenyewe.
Yes. Amen.
Mtumishi hayuko, mama kanisa hayuko, huyu anataka tusengenye. Mwambie tu, tafadhali tuongee tu stori zetu, za mtu mwingine usilete hapa. Mtumishi hayuko, mama kanisa hayuko. Maanake watu wengi wao wanaogopa watumishi, mtumishi wanaogopa watumishi na mama kanisa. Unakuta mama ameketi hata wa sokoni anaongea matusi, matusi makubwa kabisa, anacheka, na ni wa sokoni na ni mama kanisa. The moment ataona mtumishi wake huyu amekuja, ile matusi anaiacha hapo hapo immediately, ama anaenda, ai pastor, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe pastor. Huo ni uovu, huo ni unafiki, huo ni unafiki mkubwa.
Unafiki.
Usiwahi cheza na Mungu. Mungu anaona kila kitu kiko ndani yako. Mungu anasema mimi ndiye Mungu nichunguzaye mioyo, nachunguza viuno vimebeba nini. Don't joke with God. Venye uko hapa kanisani, kuwa tu hivyo hivyo the whole week, kuwa tu hivyo hivyo, usichange. Wajua watu wanaishi maisha mawili, mtumishi.
Amen.
Nimekaa na watu sampuli, hata mimi nimeishi maisha hayo. Watu wanaishi maisha mara mbili. Akiwa kanisani, that person is holier than God. Akitoka kanisani akienda nyumbani, afue tu nguo za kanisani, aketi.
Ukiambiwa ni yule alikuwa kanisani anaimba, you won't believe your eyes.
Amen.
Mungu anataka to change.
Yes.
Change for your own life. You don't change for somebody's life. Mbinguni ni wewe mwenyewe utaenda, jehanamu ni wewe mwenyewe utaingia. Kusimama mbele ya kiti cha hukumu ni wewe mwenyewe utasimama. Kutoa hesabu ni wewe mwenyewe utasimama utoe hesabu. So, whom are you fooling? Unamchezea nani ama unamdanganya nani ama unafanya unafiki kwa nani? Be very careful with your life.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia mtumishi wa Mungu mikono mizuri, mpigie tu makofi zuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mtu anaingia katika shida ndiye anakumbuka kuna